Kwamba sasa kama imefikia hatua mtoto kanikaba shingoni, nifanyeje na wakati uwezo ninao mwingine? Sasa mimi ninavyoona jinsi ninavyokuwa na kufuatilia, ninaona moja,
Unaona kama Vladimir PUTIN atapiga nyuklia?
yani kwa tunavyoendelea mimi kama wanavyoendelea kumsaidia huyu Zelensky na akili za Zelensky kama zikibaki hivi, ninaamini kuna siku moja kwamba Zelensky kweli atampa joto Urusi, kwamba kuna kitu atakifanya kule ndani ya Urusi, itapigwa bomu, Urusi ataaibika.
Mm. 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 Ndio.
Unajua kuna kitu kimoja ulikizungumza, sijui ni wewe, ulisema wananchi wa Urusi wanaamini kwamba nini taifa lao linaweza kuwalinda, yaani wana imani hiyo, yaani amewamaanisha hivyo kwamba nyinyi tutawalinda.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Sasa ninachokiona mimi ninapokuwa nakufuatilia, huenda kuna siku moja na haiko mbali sana, kama Zelensky akiendelea kupewa fedha, kama Zelensky akiendelea kushikwa mikono na wanamwahidi wanamwahidi na mwamwahidi, na Marekani imeapa kwamba haitawezekana Urusi mshinde nani?
Mm. Ndio. Eh. Eh. Eh.
Ukraine. Umeelewa?
Eh.
Kumbuka wanataka wamzoofishe Urusi, na kuna kitu moja walikizungumza, target ya magharibi ni kumzoofisha Urusi, na anatumika Zelensky amzoofishe Urusi.
Eh. Ndio.
Sasa wamtarget kwenye uchumi imeshindikana, wataanza kupiga vitu vyake vya muhimu, ambapo najua kabisa huyu sasa tukipiga vitu hivi, hata kama ni shujaa atanyosha mikono, kuna sehemu tutakuwa tumembana, na hiyo ndio
Mm. Mm. Na mchungaji hapo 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 na kupigia makofi hapo mchungaji.
umeelewa?
Mm.
Kwa sasa tukija tukaliona hili jambo na tunaliona hili jambo kwamba linauenda likatokea, kwa sababu ndio dalili zote zinazoonekana.
Mm.
Na narudia kusema, kuna kipindi kimoja uliambia, mimi nikufuatilia sana, ulisema Kursk kule Urusi ifikie ikatumia hata mabomu yenye kilo 800 ambayo ilikuwa haijawahi kutumia Kursk kule, ambayo ilikuwa haijawahi kufanya nini?
Mm. Mm. Kule kuhusu. Eh, kutumia.
Kuyatumia.
Mm.
Kwa sababu gani? Mtoto sasa anakuja kasi, umeelewa?
Mm. Mm.
Sasa kama amefikia hapo, itafika kuna kasi nyingine, kasi nyingine, kwa sababu lengo la magharibi ni kumzofisha huyu Urusi.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna kasi nyingine itatokea ambayo itafanya Urusi sasa hawe kama mwenda wazimu kama Netanyahu.
Mm. Ndio.
Ninaamini na hatuna muda mrefu, na anayemaliza mchezo huu ni PUTIN mwenyewe. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo nikijaribu kuangalia, kama nimekuambia vita vya Armageddon ni nyuklia za kupigwa hapa duniani, mimi ninapokufuatilia wewe mchambuzi, mimi napata majibu yangu kwamba vita hivi haviko mbali kama wakiendelea kumsupport Zelensky, na vita hivi havitakuwa mbali kama wakiendelea kumchokoza Myahudi.
Mm. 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 Mm.
Maana Myahudi anapiga kweli kweli, ukimchokoza kipigo kile kikali kikali. Kwa hiyo ninachokiona mimi ninapokuwa nakusikiliza na nikirudi kwenye maandiko, mimi wakati wote nakuwa nimejiandaa kwamba najua wakati wote naweza likatokea, kwa sababu sioni mtu anayerudi nyuma.
Mm. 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 Mm.
PUTIN ni mstaarabu sana, lakini kumbuka ustaarabu wako una mwisho. Na nilizungumza hivi leo Mpoki, ustaarabu una nini?
Una mwisho.
Una mwisho. Una mwisho. Itakuja kutokea Mpoki, nitakutafuta asubuhi, nitakwambia umesikia kama lile nini Kursk kule, kwamba umesikia.
Mm. Mm. Mm.
Wote tulikuwa hatuwezi kulitegemea, hata Urusi haikutegemea,
Walisema wao wenyewe pia hawakutegemea.
hawakutegemea. Itakuja kutokea jambo, unashangaa kuna kitu cha muhimu kimepigwa huko Urusi, moto unawaka ndugu yangu, yani uelewi kama ni Urusi imepigwa imepigwa pigwaje, kwa harakati tunazoziona za Zelensky, kwa sababu Zelensky naye umewekwa kwenye ukundi la watata, naye ni kwamba amewekwa
Mm. Zelensky nishazungumza mimi nyuma, na hivi ninavyozungumza hiyo nchi yake imeingia kwenye nafasi ya ngapi? Nafasi ya 7 ya 6 kwa mataifa yenye nguvu duniani kivita. Hebu kupambana na Urusi miaka miwili mitatu, maana yake unaingia kwenye rekodi moja kwa moja. Moja kwa moja. Kipindi Zelensky anavamiwa na Urusi, Zelensky yuko nafasi ya 32 katika ubora wa kivita duniani. Hivi ninavyozungumza nafasi ya 6 mpaka ya 4, ya 6 mpaka ya 5 kwa ubora wa kijeshi duniani. Kwa taarifa za mwaka huu 2024. Huyo ni Zelensky. Sasa Zelensky naye ni Myahudi. Wanaosumbua dunia mpaka sasa wote ni nani? Ni Wayahudi.
Wayahudi.
Zelensky Myahudi, Netanyahu Myahudi. Wale wote ni Wayahudi. Na Urusi alikuwa anataka ampindue Zelensky mapema sana, wiki ya kwanza, wiki ya pili ya uvamizi wake nchini Ukraine. Ule msafara uliokuwa na msafara wa vifaru uliokuwa umefanya coverage ya kilomita 64 63, ule msafara ulikuwa unaenda moja kwa moja Kivu, na alifika mpaka Kivu.
kwa lengo la kumpindua Zelensky, lakini Naftali Bennett aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli alipanda pipa chapu akaenda moja kwa moja mpaka Moscow kumuomba Vladimir Putin aondoe, arudi nyuma na asimtoe madarakani Volodymyr Zelensky. Na Vladimir Putin akasikia hiyo taarifa akaheshimu alivyoheshimu, na pia vile vile Naftali akamwomba Putin ya kwamba naomba unisaidie kwamba Wayahudi wote waondoke ndani ya Ukraine salama salimini. Hilo likaheshimika likapita. Kitu ambacho Zelensky anataka kukifanya, sababu yeye anatumiwa na watu wa magharibi na hana wasiwasi na wala haogopi. Na juzi alikuwa Marekani kule, ameonana na Trump, wamezungumza. Huu mgogoro unaoendelea sasa hivi duniani kote, huu wa sasa hivi nina imani kubwa sana utaisha au utapunguza makali tunapogeuka 2025.
Baada ya kuona uchaguzi wa Marekani pale.
Uchaguzi wa Marekani utatupa matokeo mapya. Harris Kamala ni Myahudi, ameoa Myahudi, na Kamala ndo anayesababisha. Kamala anayesababisha. Yeye na Biden wote, yani kwa Kamala kuna familia ya Kiyahudi, kwa Biden kuna familia ya Kiyahudi. Sio unaelewa Wayahudi hawa? Wote umeone. Ukienda kule hata Vladimir Putin mwenyewe, naomba nisimzungumzie sana Putin. Ile taifa la Urusi lenyewe lile liliasisiwa ama kuanzishwa na nani? Na Wayahudi. Sasa ukirudi nyuma ili vita viishe. Unaona kabisa nimesema hivi, atakaye kuja na wazo, atakaye na wazo la kupiga nyuklia duniani ataondolewa. Atakaye kuja na wazo la kupiga nyuklia duniani, huyo mtu ataondolewa kabla hata yani akipiga mara ya kwanza ataondolewa chap.
Yaani nyuklia inakuja hivi, unajua Mpoki?
Nisikize kwanza. Nisikize kwanza. Ataondolewa. Na ili sekeseke, hii vuguvugu, ili joto ambalo linapanda sasa hivi Mashariki ya Kati na huko dunia, huko mashariki mwa Ulaya. Kwa nini Israel anaua viongozi? Kwa nini anaua viongozi wa Hamas? Kaua wote. Viongozi wa Hezbollah kaua wote. Anakuja sasa hivi wanamuinda Yemen, watawaua. Huyu kiongozi Khamenei. Khamenei Mungu tu amsaidie. Khamenei anaweza, yani wasipomlinda vizuri leo sasa hivi yeye ndo anayewindwa, yeye ndo anaye ameonekana sasa kwamba yeye sasa kumbe yeye ndo mwiba, yani yeye kumbe ndio, yani yeye ndo anayewindwa.
ndio kiini,
Hawatamwacha. Ni kwamba Wayahudi wanataka kuabudiwa. Wayahudi wanataka kupigwa magoti. Wayahudi wanataka waendelee kusimama duniani, wanataka kuabudiwa, kupigwa magoti. Kiongozi yoyote anayekwenda kinyume na wao watamuondoa. Watamuondoa. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu sana bado.
Sasa kwa kimoja hata ukiweka
Ndefu sana. Kwa hiyo kwako sasa ndugu yangu Dani.
Ndio. Mimi nilichokielewa ni jambo moja kuu sana ambalo mimi naliangalia pia. Na hili huwa naliweka kwenye kumbukumbu kwamba sisi maamuzi yetu ya kuona je safari inaendaje ni uchaguzi wa Marekani. Na ndio maana umeona hata Zelensky ameenda kuwapigia magoti wote kama ni wagombea wote. Maana hajui atatokea nani, ile atakayetokea wewe upande wake. Kwa maamuzi yote ambayo tunayaona yataamuliwa na kura za Marekani. Na tayari mama ameeleza mambo yake magumu kidogo. Amesema kitu kimoja, amekizungumza kwamba hakuna usuluhisho lolote lile la kwamba ile ardhi ya Ukraine ibaki mikononi mwa nani? Mwa Urusi. Hilo amelikataa. Na amesema yeye ina maana akiingia madarakani atapiga pande nyingi za nani? Za Urusi. Yaani mama kashaonyesha msimamo wake. Kwa sababu ndio serikali hii ambayo ilikuwa inamsupport Zelensky. Naweza kusema Biden ni mstaarabu. Naweza kusema Biden ni mstaarabu kwa sababu unavyoona, maana kuna vitu vingi anashinikizwa. Hata hili jambo la mabomu ya masafa marefu walifikiri itakubalika, lakini naona kwamba ameenda amefanya nini? Amelikwepa. Kwa sababu anajua chachu itakuwaje. Sasa huu uamuzi unaosubiria, kama akiwa Trump mimi nitakaa nitulie. Lakini akiwa huyu mama, kwenye maono yangu yale unakumbuka yale? Yaani nitakwambia Mpoki uko wapi, jiandae. Sitakuficha hicho.
Kwa sababu imesema yule mama kama atakuwa ameingia madarakani, nimesema lile mama ataingia madarakani, yule mama ataingia kwa kura nyingi za wanawake, kwa kupendwa na wanawake. Nikaja nikapata kwako. Alafu amesema atakuwa ni mkatili. Na ono la mwisho ni ya kupigwa Marekani. Sasa mama kweli kama atakuwa ameingia madarakani, na tayari kauli zake tushaziona, na mwenye nguvu tumemjua Gogu ni Urusi, na yeye ndiye anataka kushikwa sharubu, na yeye ndiye anataka kupunguzwa nguvu. Hakuna mtu atakupiga mtu kawaida hivi hivi akupiga mpaka kufikishe chumbani usichukue silaha yako ya muhimu. Ni lazima tu. Na sasa wanataka kumfukuze Urusi mpaka muingize chumbani.
Ndio.
Ni kitu kigumu. Na hawa sio kwamba akili zao wasimame. Ndio nikasema ulichokizungumza mimi na wewe tusubirie uchaguzi uamue. Uchaguzi ndio utatoka katika njia ambayo imenyooka.
Ndio.
Lakini ninachokiona, mama kama amepita, Mpoki, vita vya Armageddon havitaepukika.
Havitachukua muda. Havitachukua muda mrefu.
Havitachukua muda mrefu. Kwa sababu mama yeye anataka kuisupport Ukraine.
Mchungaji Daniel.
Naam.
Vita vya Armageddon vitapiganwa kwa miaka mingapi?
Ndio. Vita vya Armageddon bwana, kwa mjibu wa Biblia ambayo ndio riziki kuu, vile vita vinapiganwa ndani ya miaka 3.5.
3.5.
Ndio riziki kuu, miaka 3 na nini?
Na nusu.
Na nusu. Ile unatumia Kiswahili ile kwamba mpekeche mpekeche ile unaposemaga kule, miaka 3 na nini?
Na nusu.
Na nusu. Na kibaya zaidi ambacho Mpoki nataka ukielewe, ukiona vimeanza vita vya Armageddon hivyo, wakati vinakaribia mwisho ndipo kuna zile kitu kinachoitwa baragumu. Kuna vitu vinaitwa vitasa, hivyo huwezi kuvifahamu, sawa? Vitasa ni mapigo ya Mungu mwenyewe. Umeelewa? Ambayo ngoja nikuulize Mpoki. Kama kuna kitu kitaka nitakuja nikutumie tu.
Ndio.
Anasema mbingu zitatikiswa, yale nyota zitadondoka kama maembe yanavyodondoka yale yaliyopooza. Sasa Mpoki ni mwanasayansi kidogo nafahamu.
Sasa Daniel.
Hivyo vinaambatana na nini unajua? Ngoja nikwambie. Vinaambatana na nini hiyo? Yaani ninachokuambia Mpoki nielewe, vinaambatana na nini hiyo? Na ziki kuu.
Daniel, Daniel.
Yaani ukisikia vita vya Armageddon.
Umesema nyota. Unajua kwa akili za binadamu wanasayansi walivyosema wao, nyota ziko mbali sana.
Ndio.
Cha kwanza ziko mbali sana sana sana. Hamna ambaye amefika huko. Nyota, yani sayari zote ziko, nyota ziko mbali sana.
Na ni kubwa sana.
Na umbali na umbali huo wa nyota, nyota ni kubwa sana. Yaani dunia hii, yani dunia inaweza ikaingia hata mara 50 au mara milioni. Mara milioni huko kwenye nyota ni kubwa sana. Na nyota moja ikishuka, inaweza ikafunika dunia nzima yote.
Inafunika.
Yote. Yote. Kwa hiyo sasa kama nyota zitashuka, zitadondoka kama maembe yanavyodondoka mtini, Manake ni kwamba sio tu kwamba sisi hapa, sio tu dunia hii, sio tu dunia.
Kwani Mpoki? Mpoki. Yaani Mpoki iko hivi.
Nadhani kutakuwa na viumbe wengine pia, kuna viumbe wengine pia watapitia zama.
Yaani Mpoki, nilipokuwa sasa unisikize vizuri, maana umeeleza vizuri na mimi hilo nililiweka, Mungu anisaidia nikwambie hivyo kwamba nilili nije kuambia swala la nyota. Sasa iko hivi Mpoki, unaposema kwamba jiandae au uliposema kwamba utakuwa unatangaza vita vya nani hivyo, ukasema utakuwa sehemu fulani, nikasema Mpoki, nikacheka siku zile. Yaani namaanisha niliposema kwamba niko kwenye maandalizi, yaani namaanisha kwamba Mpoki, huo ndio mwisho wa dunia. Umeelewa? Yaani wewe watu unaona wanajenga magorofa huko, yaani.